Katika historia ya siasa za Afrika Mashariki, majina machache yamezua mjadala mkali kama lile la Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye huyu ni mtoto wa Rais wa Yoweri Museveni wa Uganda. Ingawa wengi walimuona kama mrithi wa dhahiri wa kiti cha urais, lakini mtindo wake wa mawasiliano hasa kupitia mitandao ya kijamii umeacha taifa likiwa na maswali zaidi ya majibu. Kama mwanajeshi aliyepanda ngazi kwa kasi ya ajabu, Muhoozi amejiweka katikati ya mazungumzo ya kisiasa, si kwa sera au mafanikio ya kiutendaji, bali kwa kauli zake za utata zinazotikisa mitandao na vichwa vya habari. Makala hii inachambua wasifu wake, safari ya kijeshi, ndoto za kisiasa na hasa kauli 10 za ajabu alizowahi kutoa hadharani, zikionyesha picha ya kiongozi ambaye hawezi kutenganishwa na maudhui ya ukosoaji na ujasiri usio na mipaka. Utakuwa unajiuliza, Muhoozi ni nani? Muhoozi Kainerugaba alizaliwa mwaka 1974 akiwa mtoto wa kwanza wa Rais Yoweri Museveni. Alisomea masuala ya kijeshi katika taasisi mbalimbali za kimataifa ikiwemo Sandhurst, Uingereza, lakini pia na Fort Leavenworth, Marekani. Hakuingia jeshini kama mwanajeshi wa kawaida. Alianzisha kikosi maalum cha ulinzi wa rais, yaani Special Forces Command, ambacho baadaye kilikuwa jeshi lenye nguvu kubwa ndani ya Uganda. Muhoozi alipanda hadi kufikia cheo cha Lieutenant General kabla ya kuteuliwa kuwa mshauri maalum wa rais katika masuala ya usalama. Lakini licha ya kuwa mwanajeshi, jina lake liliibuka kwa kasi zaidi kutokana na kauli tata, siasa za urithi na matumizi yake ya Twitter kama jukwaa la mamlaka, mzaha na hata matusi. Hizi ni kauli 10 za kutatanisha kutoka kwa Muhoozi Kainerugaba. Aliwahi kuandika, "Tutavamia Nairobi kwa siku 2, tutateketeza Kenya." Kauli hii ilizua taharuki kubwa Afrika Mashariki. Muhoozi alidai kuwa jeshi la Uganda lingeiteka Nairobi ndani ya masaa 48. Kenya ilitoa tamko la kidiplomasia kulaani kauli hiyo, huku Rais Museveni akiomba msamaha rasmi kwa Rais William Ruto. Baada ya kauli hii, Muhoozi alivuliwa cheo cha kamanda wa jeshi la ardhi, ishara kwamba hata ndani ya serikali ya Museveni hakukuwa na ridhaa kwa uchochezi wa kijeshi. Aliwahi kuandika, ambayo hii ni ya pili, ningekuwa rais wa Uganda leo kama si heshima kwa baba yangu. Hii ilikuwa kauli ya kusisimua ambayo wengi waliitafsiri kama tangazo rasmi la azma ya kurithi uraisi. Wafuasi wake waliunga mkono kwa kampeni ya mtandaoni ambayo ilikuwa inaitwa #MuhooziProject, lakini wapinzani waliona kama dhihaka kwa msingi ya demokrasia. Kauli hii ilizua mjadala mkubwa kuhusu urithishaji wa madaraka kama vile kifalme. Jambo la tatu, aliwahi kuandika, Rwanda ni nchi yangu ya pili, Kagame ni kama baba yangu. Muhoozi aliweka bayana uhusiano wake wa karibu na Rais Paul Kagame wa Rwanda. Alisaidia kurudisha uhusiano kati ya Kampala na Kigali baada ya miaka kadhaa ya uhasama. Lakini ndani ya Uganda alikosolewa kwa kuonyesha ukaribu uliopitiliza na taifa jirani. Wengine waliona kama alijipendekeza kupita kiasi kwa Kagame. Jambo la nne, aliwahi kuandika, nilikuwa mlevi lakini sasa nimeokoka. Kauli hii ilikuja baada ya tuhuma kwamba baadhi ya tweets zake zilitokana na kulewa. Alikiri kuwa pombe ilimharibu, lakini sasa amebadilika. Wafuasi walimpongeza kwa uaminifu, lakini wengine waliona na kisingizio cha tabia zisizo na nidhamu. Vyombo vya habari vya kimataifa vilianza kumuita The Tweeting General. Jambo la tano, aliwahi kuandika, jeshi letu linaweza kulinda Ethiopia, Sudan na Somalia. Hii ilionekana kama kauli ya kujitapa kuhusu uwezo wa kijeshi wa Uganda. Kwa wengi ilikuwa ya kiburi na isiyo ya kweli. Wataalamu wa usalama waliikosoa vikali, wakisema haikuwa na msingi wa kistratejia, ilichukuliwa kama onyo lisilo rasmi kwa mataifa jirani, na wengine walikumbushwa zama za Idi Amini. Jambo la sita, aliwahi kuandika, wanawake wasio na nyash tutawakamata, hatuwezi kuwa na wanawake wanaofanana na wanaume.
Kauli hii ndiyo iliyotawala vichwa vya habari karibuni. Alipendekeza kwamba wanawake wasio na maumbile ya kike hawapaswi kuruhusiwa kuishi huru. Kauli hii ilikashifiwa vikali kama ya kibaguzi, ya kudhalilisha jinsia na kuakisi mtazamo wa kimwili zaidi ya heshima kwa utu. Mashirika ya haki za kibinadamu yalidai kuwa ni dalili ya ufashisti wa kijinsia. Jambo la saba, aliwahi kuandika, baba yangu ni mtu bora kuwahi kutokea Afrika. Katika kauli hii ya kumpa sifa Museveni, wengi waliona mwelekeo wa kujipendekeza na kuthibitisha kuwa kweli Muhoozi hana ajenda ya kisiasa nje ya kivuli cha baba yake. Wapinzani waliona kama ishara ya kwamba hana msimamo binafsi bali ni kisanduku cha sauti cha Museveni. Jambo la nane, aliandika, upinzani wote wa Uganda ni wajinga. Kauli hii ya kudharau wapinzani ilizua hasira hasa kutoka kwa wafuasi wa BobiWine. Ilionekana kama matusi yasiyo na busara kwa sehemu kubwa ya wananchi. Vyombo vya habari vilimtaka Muhoozi kuomba radhi kwa kauli za matusi na dharau. Jambo la tisa, aliandika, nitaendesha kampeni ya Muhoozi 2026 iwe kwa demokrasia au la. Hii iliamsha hofu ya kurithiana madaraka bila ridhaa ya wananchi. Alionekana kama anapanga mkakati wa kisiasa kwa mabavu. Wapinzani waliitafsiri kama tangazo la wazi la kutaka kuvuruga mfumo wa uchaguzi huru. Jambo la 10, aliandika, Museveni atatawala milele kama Mfalme Solomon. Kauli hii ilionekana kama uthibitisho kwamba Muhoozi anaamini madaraka ya baba yake hayawezi kuhojiwa. Hii ilichukuliwa kama ishara ya kufa kwa matumaini ya mabadiliko ya uongozi Uganda. Wanademokrasia waliikemea vikali wakisema ni uthibitisho wa utawala wa kifalme kwa jina la demokrasia. Muhoozi ni sura mbili katika mtu mmoja, mwanajeshi mwenye mafanikio ya haraka na mwanasiasa asiye rasmi anayetumia Twitter kama silaha ya mawasiliano. Kwa baadhi ya vijana wa Uganda, yeye ni mfano wa ujasiri na kizazi kipya cha viongozi wasiofuata taratibu za kawaida. Kwa wengine ni tishio la kidikteta linalovishwa suti ya utani na karata ya familia. Anasifiwa kwa kusaidia kurudisha uhusiano kati ya Rwanda na Uganda, lakini pia anahusishwa na kukandamiza maandamano, kauli za matusi, ubaguzi wa kijinsia na matumizi ya jeshi kama chombo cha siasa. Je, Muhoozi Kainerugaba ni mrithi wa kisiasa anayejiandaa kwa urais kwa njia isiyo rasmi, au ni kiongozi mchochezi anayepima kina cha bahari ya siasa kabla ya kuruka rasmi? Ukweli ni kwamba Uganda haiwezi kupuuza jina lake. Kauli zake, iwe za kejeli, uchokozi au uzalendo uliopitiliza, zinaunda simulizi la kisiasa ambalo bado halijafika mwisho wake. Na katika kila tweet Muhoozi anaandika historia, si ya ujenzi wa taifa, bali ya mvutano kati ya udikteta wa familia na matarajio ya kizazi kipya.